Leo wajukuu na wenyewe wametoka. Kama aibu. Uzee huu sasa.
Odi.
Nani? Ingia, ingieni, msiogope, msiogope jamani. Nchi ya uhuru hii.
Haya, asante.
Ingieni, ingieni.
Odi.
Karibuni, karibuni jamani. Jamani uzee, jamani ingieni msiogope. Kamwene.
Habari za hapa mzee.
Salama mjukuu wangu, salama. Karibuni msiogope jamani. Kuweni na amani.
Asante, asante, asante mzee wangu.
Asante pia.
Yeah. Samahani mzee.
Bila samahani.
Sisi kama unavyotuona tulikuwa tuna tafuta vyumba vya kupanga kama vinapatikana hapa.
Nauliza.
Wote wawili?
Huyu ni mke wangu.
Sawa sawa.
Ya, mzee wangu, kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi tunatafuta chumba cha kupanga. Maana tumezunguka sana huko mtaani.
Sawa sawa sawa. Mjukuu wangu, nyumba ipo. Bangalo ni kubwa. Ni kubwa bangalo lipo, lakini kuna vyumba kama viwili vimebaki. Kuna kikubwa ambao ni master. Yaani choo na kabafu na sehemu ya kulala. Kingine ni self tu kimoja.
Asante mzee, nimekusikia.
Sawa sawa.
Na hiyo selfu kwanza inaenda kwa shilingi ngapi?
Hiyo self ipo ni nzuri, of course ni nzuri. Ni 30,000 hiyo self kwa mwezi. Lakini unalipia
Mitatu.
miezi mitatu, moja, mbili, tatu, mitatu.
Sawa sawa.
Mbona mke wako hajachangamka sana? Ametulia. Lakini sasa wenzangu na mimi hapa kwenye bango langu hapa sasa kuna sheria, kuna kanuni na taratibu.
Ndio mzee.
Sasa mtakuwa makini sasa kuzifuata hizo.
Ndio mzee.
Ndio hivyo sasa, lakini sasa mkiendana vizuri kabisa na mataratibu na sheria, tutaendana pamoja.
Hamna shida mzee. Kwa tuko tayari kwa hizo sheria kuzisikiliza.
Sasa mpo tayari sasa? Ngoja niingie sasa ndani niangalie kitabu cha wapangaji wangu, sheria na nini.
Sawa sawa mzee wangu.
Ai, na kauze unaona.
Haya.
Bora nyie vijana.
Sasa sikiliza. Chumba tumepata hapa.
Ngoja tusikilize kwanza sheria.
Sitaki mashoga zako wanaotusababisha mpaka tunaanza kuhamahama. Usinichanganye na wewe.
Sawa.
Mashoga siwataki. So tupate tena hapa afu yajirudie yale ya mwanzo. Takuja kukusumbua.
Sawa.
Nafikiri unanielewa. Kwa sitaki kuwa narudia rudia.
So wajukuu wangu na wenyewe wameshatoka. Miguu inawawasha.
Pole mzee, si unajua umri nao umeenda.
Pole pia, pole pia. Msiniogope, msiniogope. Sema viti ndio changamoto. Unaweza
Mzee usijali.
Hamna shida, tutasimama tu.
Tutasimama mzee wangu.
hamwezi kuchoka kweli?
Hatuwezi mzee wangu.
Sawa sawa. Sheria zipo.
Ndio.
Umeoa?
Sasa mzee, unaponiuliza nimeoa.
Sawa, unageuka.
Sawa sawa. Nilikuwa nimesahau, najua umri ndio unachangia. Sawa. Kuna sheria ya pili.
Ndio.
Hivi nyie kwenye katika maisha yenu mna plani ya kuja kujenga kweli?
Sasa mzee, hizo ni plani zetu sisi. Sasa unajua kila mtu anapoishi sehemu, sawa? Kila mtu amejiwekea malengo.
Sawa sawa.
Unaona? Si kwamba sisi kutafuta leo chumba eti ndio tutaishi kwenye upangaji miaka yote, hapana. Kuona sisi tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Sasa nyie inabidi muwe na mpaka sasa. Muwe na plani lini mtajenga na nyie mjitegemee.
Mzee, tusikilize tukwambie.
Ndiyo.
Unajua sisi kuja kutafuta kwako chumba isije ikawa ndo vigezo vya manyanyaso kwanza kutuonyeshea sisi.
Ndiyo. Yaani nilikuwa nakuchukulia kama mjukuu wangu.
Unaona?
Mimi nimesoma, usinione hivi nimesoma.
Ni sawa mzee wangu, hata kama umesoma kweli ndio unamwekea sheria mtu hadi kwenda uani kweli.
Natumia gharama kwenda kuvuta ile mauchafu yale. Gari mimi natumia gharama kuvuta. Sasa unapouliza swali inabidi ujibu swali.
Sawa mzee. Ni sawa mzee, nimekuelewa. Sasa wewe katika hizo sheria zako umepanga kila mtu awe anaenda mara ngapi kwa siku?
Mara mbili.
Ili
Yaani nisikilize kwenye katika akili yako.
Sasa je, nakusikiliza.
Mwanamke kwa siku inabidi aende mara mbili.
Na mwanaume?
Kwa nyumba yangu hii hapa.
Na mwanaume?
Mwanaume ni mara moja kwa siku.
Hapa hamna vyumba hapa.
Kama hutaki sikubembelezi.
Mzee sio hivyo.
Nimesoma, niko vizuri kwenye katika kichwa changu.
Sasa mzee sikiliza. Mimi naona kama tunashindana sasa.
Haya poa, kuna sharti la 4.
Hilo linasemaje?
Naanza na wewe tena.
Sasa hapa. Haya mzee, tunakusikiliza. Hilo sharti la 4 linasemaje?
Sharti la 4 naanza na wewe.
Ndiyo mzee.
Wewe mwanaume, una elimu au una fani?
Sasa mzee, unajua kuhusu swala la elimu, hilo ni mimi binafsi.
Usiniogope.
Niwe nina elimu, niwe sina elimu, lakini kikubwa si nitakuwa nalipa kodi kwa wakati.
Siangalie kodi mimi, naangalia matumizi, yani unaenda unafanyaje fanyaje kwenye nyumba yangu hapa.
Hapana.
Sio unaenda kama unaenda chooni unaacha vinyesi juu.
Sasa unakoelekea unazeeka vibaya pasipo wewe kujua.
Acha kunitishia mali.
Sijakutishia mali mzee wangu.
Haya.
Amua tukuachie nyumba yako. Tukatafute sehemu nyingine.
Eti bora nendeni. Kwanza msinivuruge. Kumbe mnanijaribu eh?
Tunakujaribu wapi? Tumeshinda.
Sijazeeka, mimi sijazeeka vibaya, tokeni hapa. Yaani katika nyumba yangu unataka kunizingua tena? Unataka kuniletea sheria zako? Hii nyumba nimetumia gharama, yaani nimetumia mamilioni kuijenga hii. Eh? Au unataka kuniona upande wangu wa pili? Hao vipi hawa? Komeni kabisa nyinyi, wakoro nyinyi, wapepari nyinyi.